Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions.
Leo Kenya imeshuhudia shambulio kubwa sana dhidi ya demokrasia yake, utawala wa sheria na uadilifu wa taasisi zake za kikatiba. Maoni halali kwa mujibu wa haki ya msingi ya kuzungumza na kuandamana na kuhoji mamlaka waziwazi yalifanywa na baadhi ya raia wanaotii sheria ya Jamhuri ya Kenya.
An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Yaliingiliwa na kutekwa na makundi ya wahalifu waliojiandaa.
Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives,
Inasikitisha zaidi, shambulio la leo dhidi ya katiba ya Kenya limesababishwa na watu kupoteza maisha. Pia upotevu wa mali na kunajisi taasisi na nembo za uhuru wetu wa kujitawala.
also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty. Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security.
Matukio ya leo yanaashiria hatua ngumu ya jinsi tunavyojibu vitisho vikubwa dhidi ya usalama wetu wa taifa.
I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost.
Nalihakikishia taifa kuwa serikali imeandaa nguvu zake zote ilizonazo kuhakikisha kuwa hali ya aina hii haitojitokeza tena kwa gharama yoyote.
I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people.
Nawashukuru maafisa usalama wetu waliokuwa zamu leo kwa kujituma kadiri ya uwezo wao kwa ajili ya kuilinda Kenya na watu wake. Sambamba na hilo, nimeagiza vyombo vyetu vyote vya usalama kuchukua hatua za kuondoa jaribio lolote linalofanywa na wahalifu hatari kukatiza usalama na udhibiti na uthabiti wa taifa letu.
Accordingly, I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country. As the people of Kenya go to bed tonight,
Wakati wananchi wa Kenya wakiwa wanakwenda kulala usiku huu, na wahakikishia kuwa usalama wenu na familia zenu na mali zenu unasalia kuwa kipaumbele changu kikuu.
I give you my assurance that your security, that of your families and property, remains my utmost priority. To the young people of Kenya, who I must thank for helping our country organize our democratic discourse around issues,
Kwa vijana wa Kenya ambao lazima niwashukuru kwa kusaidia kufanikisha utekelezaji demokrasia katika masuala mbalimbali, na washukuru na kuwahakikishia kuwa majadiliano ambayo mmeanzisha kuhusu masuala nyeti ya taifa letu yataendelea kushauri maamuzi ya kisera na kiutawala.
I thank you and assure you that the conversation you have begun around pertinent issues of our nation will continue to inform our policy and governance decisions.
Kama nilivyoahidi siku ya Jumapili, mazungumzo haya hayatokwenda bure.
As I promised on Sunday, this conversation will not be in vain. I will not only champion for the cause of issue-based, policy-oriented, and tribeless engagement on critical national issues, but also provide a framework for this conversation to be processed and its outcomes implemented.
Sio tu nitaongoza majadiliano yenye msingi wa masuala na sera bila kujali ukabila kuhusu mambo muhimu ya kitaifa, lakini pia kutengeneza mfumo wa kuchakata mazungumzo haya na matokeo yake kufanyiwa utekelezaji.
However,
Hata hivyo, mazungumzo yetu ya kitaifa kuhusu suala lolote lile lazima yaendeshwe kwa njia zinazolinda na kuheshimu misingi ya maadili iliyojenga taifa letu, kama vile katiba na utawala wa sheria na kuheshimu taasisi.
our national conversation on any subject matter must be conducted in a manner that respects and honors the foundational values upon which our nation is established, namely constitutionalism, the rule of law, and respect for institutions. It is very painful for Kenya that a conversation this crucial was hijacked by dangerous people who have caused us the kind of loss we have incurred as a nation today.
Inauma sana kwa Kenya kwa mazungumzo muhimu kama haya kutekwa na watu hatari ambao wamesababisha upotevu wa kitaifa kama tuliopata leo.
It is possible
Inawezekana kuwa wahalifu ambao wameleta taharuki kwa raia wasio na hatia na kujaribu kukabiliana na majeshi yetu ya usalama bado wamedhamiria kuendelea na mwenendo wao hatari.
that the criminals who rained terror on innocent people and attempted to challenge our law enforcement deployments are still determined to continue with their dangerous behavior. I assure the nation of the government's determination to fulfill its constitutional duty of protecting the people of Kenya against all forms of harm.
Nalihakikishia taifa na azma ya serikali ya kufanikisha majukumu yake ya kikatiba ya kulinda wananchi wa Kenya dhidi ya madhara yoyote yale. Na hapa natangaza kwa wale wote wanaopanga, wanaofadhili, wanaoratibu na wanaosaidia ghasia na mikanganyiko kuwa miundombinu iliyopo ya kulinda jamhuri yetu na uhuru wake wa kiutawala itatumika kulinda nchi na kurejesha hali ya utulivu.
I hereby put on notice the planners, financiers, orchestrators, and abettors of violence and anarchy that the security infrastructure established to protect our republic and its sovereignty will be deployed to secure the country and restore normalcy.
Hii si sawa wala haifikiriki
It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution and expect to go scot-free.
kwa wahalifu wanaojidai kuwa wanaandamana kwa amani wanaweza kuleta hofu kwa watu, kwa kuwa wawakilishi wao waliochaguliwa na taasisi zilizowekwa kwa mujibu wa katiba hawatoachwa bure. Lazima tutenganishe uhalifu na maoni ya kidemokrasia.
We must isolate crime from democratic expression and separate criminals from people exercising the freedom of expression and divergent opinion.
Lazima tutenganishe uhalifu na maoni ya kidemokrasia na kutenganisha wahalifu dhidi ya watu wanaotekeleza uhuru wao wa kujieleza na kutoa maoni tofauti.
I shall continue to lead a government that is fully committed to maintaining the integrity of our state, promoting the unity of our nation, and enhancing the peace and security of all citizens and their livelihoods.
Nitaendelea kuongoza serikali ambayo imedhamiria kikamilifu kuendeleza uadilifu wa taifa letu, kudumisha umoja na taifa letu, na kufanikisha amani na usalama kwa raia wote na maisha yao ya kila siku.
I am bound under sacred constitutional mandate to respect, uphold, and defend the Constitution of Kenya, which declares that all sovereign power belongs to the people and that this power shall be exercised only in accordance with the Constitution.
Ninalindwa na mamlaka ya katiba yetu takatifu ya kuheshimu, kusimamia na kulinda katiba ya Kenya ambayo inaweka wazi kuwa uhuru wote wa kujitawala ni mali ya wananchi na kuwa mamlaka hayo yatatekelezwa kwa mujibu wa kikatiba.
The government therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic.
Hivyo, serikali itasimamia mamlaka yake ya kikatiba kulinda taifa letu na maendeleo yake, na itatazama kila kitisho dhidi ya usalama wa taifa na uadilifu wa taifa letu kama hatari kwa jamhuri yetu. Hali kadhalika, nawahakikishia Wakenya kuwa tutajibu kikamilifu
Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full,
na kwa ufanisi dhidi ya matukio ya leo ya kihaini.
effective, and expeditious response to today's treasonous events.
Asante.